Tuombea halmashauri hii. Hilo ndio sauti la kwanza Nape, kwamba mkinichagua mimi Mtama hii itakuwa halmashauri, na kweli imekuwa. Mkinichagua Mtama hii nitaibadilisha ikawa Mtama mpya, na kweli Mtama imeshabadilika sasa hivi, Mtama mpya, vijana wanafurahi, watoto wanafurahi. Mtama ameibadilisha, ametuletea hospitali karibu, ameing'arisha barabara yetu ya Lihimba ambapo tukienda ilikuwa tunakunja nguo safari ya Lihimba, lakini sasa hivi tunakwenda kwa gari mpaka Lihimba tunafika na gari. Mtama hii ilikuwa tusikii mambo ya mbali, leo ametuletea redio hapa, alhamdulillah. Hilo ndio hatari, kila jambo tunalisikia. Hiyo kazi ya Nape Nnauye.
Msikilizaji wa 106.3 Mtama FM, ikiwa tayari ni saa 6 na dakika 10 kwa saa za Afrika Mashariki.
Lakini kwanza wakati anaileta ule mtambo kuja kufunga, nikiwemo mimi mwenyewe, tulisema jengo lile bwana la ofisi ya kata, kwa nini analeta redio? Watu wa redio wafunge sehemu yao. Lakini kutokana na serikali yenyewe, mkurugenzi pamoja na mheshimiwa mbunge wakasema fungeni hapa. Lakini leo kwa Mtama ukiwaambia redio hii yamele iende na Mangale, sijui kama CCM itakuwepo Mtama, jinsi walivyoikubali ile redio.
Endelea kusikiliza Mtama FM 106.3, ni fahari ya kusini mzima hapa.
Sisi tunachosema kwamba hawa watu yani iwe moto moto kabisa, hayo watu wapite mia kwa mia, hakuna cha kubakiza, hakuna cha kupepesa. Sisi tumekubali Nape, tumekubali Samia pamoja na diwani wao. Tunaona hatua hii iliyowepo itazidi hapa zaidi. Tunaombea dua kwa Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu awalinde watu hawa na awaweke maisha mema na wawe na afya nzuri, ili walisukume gurudumu hili mpaka pale ambapo watashindwa wenyewe, kama sasa hivi sisi basi, lakini kuwatoa kwenye madaraka sisi hatupo.